Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu na katika sehemu yetu hii ya 9 ambayo ya somo tulilokuwa nalo. Tumekuwa na mfululizo juu ya masomo juu ya kutafakari maisha ya ndoa au sakramenti ya ndoa. Na kipindi kilichopita ninakumbuka nilianza kukueleza kwamba juu ya umuhimu wa kubadilisha gia ili ndoa yako iweze kubadilika iwe na ufanisi mzuri zaidi. Nilikueleza kwa nini nilifanya uhusiano, nilihusianisha kati ya ndoa na mfumo wa gia ulioko kwenye gari. Sipendi sana kurudi huko. Kama ni mara ya kwanza unatazama, ningekushauri kama unaweza kutazama pia video zilizopita, unaweza kujua tulikotoka na tunakoelekea. Sasa leo nataka kuzungumza juu ya gia mbalimbali ambazo zinaweza kuleta ufanisi kwenye maisha ya ndoa. Nimependa kuziita gia. Sasa unajua kama vile gari lilivyo na mfumo wa gia, unajua ambazo zinaiwezesha hii gari kufanya kazi kwa ufanisi unaohitajika kwa nafasi mbalimbali. Ndoa pia ina mfumo, ningeweza kusema mfumo wa gia, ambazo kila gia ikifanya kazi yake sawasawa, maisha ya ndoa yanakuwa na ufanisi mkubwa zaidi. Sasa gia mojawapo isipofanya kazi kwa wakati wake, au isipofanya kazi pale ambapo inahitajika kufanya kazi, ufanisi wa hiyo gari unapungua, au ufanisi wa hiyo ndoa unapungua. Na hii wakati mwingine inaweza kupelekea ndoa kuingia kwenye changamoto, ndoa kuanza kuingia kwenye matatizo. Sasa leo nataka nianze kuzungumza gia hizo, na gia ya kwanza ambayo ningependa kuizungumza leo, ambayo ni gia ya muhimu na ya msingi sana, kama vile namba 1 kwenye gari, ni gia inayoitwa unyenyekevu. Kwa hiyo kama vile gari inavyoanza kutembea kwa gia namba 1, ndoa inapaswa kuanza na gia ya unyenyekevu. Ndugu zangu wapendwa, unyenyekevu ni sifa inayovutia. Unyenyekevu ni fadhila inayovutia. Mimi ninaamini kwamba karibu kila mtu kwa kweli anapenda kuishi na mtu mnyenyekevu. Karibu kila mtu anapenda kufanya kazi na mtu mnyenyekevu. Karibu kila mtu kwa kweli anapenda kuoa mke mnyenyekevu. Karibu kila mtu anapenda kuolewa na mume mnyenyekevu. Karibu kila mtu unajua angependa watoto wake wawe wanyenyekevu. Karibu kila mtu angependa bosi wake kwa mfano kazini awe mnyenyekevu. Kila mtu anapenda kufanya kazi na bosi mnyenyekevu. Karibu kila mtu angependa kuajiri au kuwa na wafanyakazi ambao ni wanyenyekevu. Karibu kila mtu angependa kuwa na marafiki wanyenyekevu. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, jinsi ambavyo unyenyekevu unavutia hata katika ndoa. Sasa mume angependa sana mke wake awe mnyenyekevu. Mke angependa sana mume wake awe mnyenyekevu. Kwa hiyo unyenyekevu ni gia ya kwanza ambayo inafanya ndoa kuanza mwendo wake vizuri. Unyenyekevu ni gia ya kwanza ambayo inafanya ndoa kwenda vizuri. Unyenyekevu ukikosekana kwenye ndoa, changamoto na matatizo yanaanza mara moja. Sasa swali linakuja, unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni nini? Kwa sababu tusipoelewa unyenyekevu hatutaweza kufaulu vizuri sana. Sasa kuna changamoto kadhaa katika kuelewa dhana nzima ya unyenyekevu kwenye maisha ya ndoa, ndani ya ndoa, hata kwenye maisha nje ya ndoa, maisha mengine. Sasa jambo la kwanza kabisa, kuna watu wanadhani kwamba unyenyekevu ni kukataa kwamba naweza kitu ambacho kwa hakika nakiweza. Wanafikiri kwamba ili mtu kuonyesha kwamba ni mnyenyekevu lazima kujifanya kwamba hajui, ajifanye kwamba hajui. Sasa hii sio sawasawa, hilo ni kosa. Ni muhimu kukumbuka kuwa vipaji au vipawa tulivyopewa na Mungu, Mungu ametupa kwa ajili ya kumtumikia yeye mwenyewe, kutuwezesha kumtumikia Mungu. Lakini tukumbuke kwamba tunamtumikia Mungu kwa kuwatumikia wengine. Kwa hiyo sasa, kama ni mume kwenye ndoa kwa mfano, unamtumikia Mungu kwa kuwatumikia mke wako na watoto wako mnaojaliwa. Kwa hiyo vipaji na vipawa ambavyo ulivyopewa na Mungu ni kukuwezesha kumtumikia Mungu katika nafsi ya mke wako, kumtumikia Mungu katika nafsi ya familia yako. Kwa hiyo kama ni mke vile vile kwenye ndoa, unamtumikia Mungu kwa kuwatumikia mume wako na kuwatumikia watoto mnaojaliwa, labda na ndugu huko. Kwa hiyo vipaji na uwezo mbalimbali ambavyo Mungu amekujalia kama mama ni vya kukuwezesha kumtumikia mume wako na familia yako. Sasa tukivikataa vipaji hivi, tukikataa uwezo huu mbalimbali ambao Mungu ametupa, tukafikiri kwamba ndio unyenyekevu, hatuwezi kuvitumia vizuri kuwatumikia wengine kama Mungu anavyotaka. Huwezi kuvitumia vizuri kuitumikia ndoa yako kama Mungu anavyotaka. Sasa hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini pia jambo la pili, kuna watu huwa wanafikiri kwamba unyenyekevu ni kukaa kimya, kwamba mtu akikaa kimya basi ni mnyenyekevu. Hapana, unyenyekevu sio kukaa kimya. Unaweza kukaa kimya usiwe mnyenyekevu, unajua kikawa ni kiburi, unajua. Kwa hiyo unaweza kukuta mume anafikiri kwamba mke wake si mnyenyekevu kwa sababu tu sio mkimya, kwamba akiongea labda kama ametoa argument fulani, mke wake akijibu anaonekana sio mnyenyekevu, hata kama amejibu kwa busara, hata kama ametoa argument nzuri, pale pale anaambiwa wewe sio mnyenyekevu kwa sababu tu umejibu, kwa sababu wewe unaongea. Kwa hiyo kwake huyo mume, kwake kama angekuwa mkimya, kama mke angekuwa mkimya, basi angemuona kwamba ni mnyenyekevu. Vile vile kwa wake ni hivyo hivyo. Wakati mwingine wanafikiri mwanaume anayeongea basi sio mnyenyekevu. Sasa hii sio maana sahihi ya unyenyekevu. Wako wengine wanafikiri kwamba unyenyekevu ni upole, kwamba wanafikiri mtu akiwa mpole automatically ni mnyenyekevu. Jamani, hapana. Mtu anaweza kuonekana ni mpole sana akawa si mnyenyekevu pia. Lakini jambo lingine, watu wanafikiri kwamba mtu akiwa muongeaji sana basi si mnyenyekevu. Hapana. Mtu anaweza akawa muongeaji na akawa mnyenyekevu pia. Au mwingine anafikiri kwamba mnyenyekevu ni yule ambaye anasema ndio kwenye kila kitu, kwamba mume au mke mnyenyekevu ni yule ambaye anasema ndio kwenye kila kitu. Sasa huyo sio mnyenyekevu, huyo anaitwa pleaser. Hao ni wale ambao wanaotaka kumfurahisha kila mtu hata kama jambo lenyewe sio sahihi. Sasa huo sio unyenyekevu. Sasa kumbe unyenyekevu ni nini? Sasa wakati mwingine, unajua, mimi huwa nawaza kwamba mtu anapotaka kuingia kwenye ndoa, hayo ni mawazo yangu, mtu anapotaka kuingia kwenye ndoa, huenda Mungu huwa anamtazama alafu anajiuliza, Mungu anajiuliza, hivi huyu mtu anaingia kwenye ndoa kwenda kumtumikisha mwenzake au kwenda kumtumikia mwenzake? Hivi ni kweli mtu anaoa au anaolewa au umeoa au umeolewa, uko kwenye ndoa ili kumtumikia mwenzako na familia yako au kwenda kumtumikisha mwenzako na familia yako? Kwa nini nasema hivi ndugu zangu? Ni kwa sababu unyenyekevu unapimwa kwa utumishi. Ningeweza kusema kwamba kipimo cha unyenyekevu ni moyo wa utumishi. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia sasa kwamba kama umeingia kwenye ndoa, ni gia gani umeingia nayo kwenye ndoa? Ni gia gani imekuingiza kwenye hiyo ndoa? Je, ni gia ya unyenyekevu? Kwa sababu ndugu zangu, huwezi kuwa baba kweli kweli atakayeweza kuitumikia familia yake vizuri bila unyenyekevu, bila gia ya unyenyekevu. Huwezi kuwa mama kweli kweli atakayeitumikia familia yake vizuri bila gia ya unyenyekevu, kwa sababu utumishi kwenye ndoa unahitaji kushuka, na huwezi kushuka bila gia ya unyenyekevu. Huwezi kushuka. Unajua, unyenyekevu ni kama vile pale kwenye gari, gari linaposhuka mteremko mkali sana, na hasa kama lina mzigo kwa mfano, dereva mzuri anajua breki tu hazitoshi, lazima aweke na gia nzito. Kwa hiyo unyenyekevu unakuwezesha kushuka kwenye mlima wa hasira, uko kwenye hasira kali. Unyenyekevu ni gia nzito ya kukushusha taratibu, ukashuka kwa usalama kwenye huo mlima wako wa hasira. Unyenyekevu unakuwezesha kushuka kutoka kwenye mlima wa kiburi ufike salama. Unyenyekevu unakuwezesha kushuka kutoka kwenye mlima wa kujiona kwamba wewe ni bora kuliko mwenzako. Unyenyekevu unakuwezesha kushuka kutoka kwenye mlima wa kujiona kwamba unajua kuliko mwenzako.
au kuliko watu wote wale. Unyenyekevu unakuwezesha kushuka kutoka kwenye mlima ambao wa kujiona kwamba wewe ni msomi kuliko mwenzako. Na kwa sababu hiyo mke wako au mume wako hawezi kukuambia kitu kwa sababu wewe umesoma kuliko yeye. Unyenyekevu unakuwezesha kushuka kutoka kwenye mlima wa kujiona kwamba ni wewe tu unahitaji kusikilizwa, ni wewe tu ndio dume kule ndani, ni wewe tu ndio mwenye sauti kule ndani, labda kwa sababu ya nguvu ya uchumi. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu zangu, unyenyekevu ni kufahamu kwamba au ni kufahamu na kujitambua kwamba hujaoa malaika. Unyenyekevu ni kufahamu na kutambua kwamba hujaolewa na malaika. Unyenyekevu ni kufahamu kwamba wewe sio malaika kwenye ndoa. Maana yake ni kuwa mume au mke si malaika. Sasa unyenyekevu ni pale kila mmoja anafahamu kwamba mimi si malaika, mwenzangu si malaika, ni mwanadamu bwana, na kwa kuwa ni mwanadamu anaweza kuwa na changamoto, na kwa kuwa ni mwanadamu anaweza kuwa na mapungufu yake. Kwa kuwa ni mwanadamu anaweza kukosea wakati mwingine kama ambavyo wewe unavyokosea. Sasa kati ya changamoto kubwa ya ndoa ni pale ambapo mmoja anatarajia mwenzake awe kama malaika, lakini yeye binafsi asiwe kama malaika. Maana yake anatarajia mwenzake asikosee hata siku moja. Akikosea tu, hata kama ni kitu kidogo namna gani, ugomvi unaanza. Haruhusiwi kuzidisha chumvi. Akizidisha chumvi tu kwenye chakula hata siku moja tu, mkono ukipitiliza tu chumvi ikazidi kwenye chakula, tayari ni ugomvi. Wakati anafanya anapangapanga vitu, glasi ikianguka tu tayari ni ugomvi. Kwamba huyo mtu yani hatakiwi yani haruhusiwi kusahau chochote, haruhusiwi kusahau maagizo yoyote aliyoachiwa na mwenzake. Akisahau tu tayari ni ugomvi. Sasa ukiishi namna hii ukafikiri kwamba umeoa malaika, ndugu yangu, utaingia kwenye mtego mgumu na changamoto kubwa, kwa sababu hata wewe mwenyewe sio malaika. Unaweza kutamani mke wako asikosee, lakini mbona wewe unakosea? Sasa sisemi kukosea ni muhimu, kwamba ni lazima tukosee, hapana. Lakini pale ambapo tunakosea, uwe tayari kumwelewa mwenzako. Sasa gia ya unyenyekevu inakuwezesha kutambua kuwa kwa kuwa mwenzako si malaika, anaweza kukosea. Kwa sasa ni muhimu ujue na ujiandae kwa hilo. Gia ya unyenyekevu inakusaidia kuelewa hilo. Unapoweka gia ya unyenyekevu inakufanya kuwa tayari kumpokea mwenzako anaporudi, kumpokea mwenzako anapojirudi. Unapoweka gia ya unyenyekevu inakuwezesha kutambua kuwa kwa kuwa mimi si malaika, ninaweza nikakosea Bwana. Kwa hiyo niwe tayari kushuka, niwe tayari kusema samahani, si tu kwa mke wako, si tu kwa mume wako, lakini pia hata kwa watoto. Unapogundua kwamba kama mzazi kuna mahali umewakosea, uwe tayari kushuka. Hivi unajua ni kwa nini wakati mwingine inakuwa ngumu sana kwa mume na mke kusema samahani au kuomba msamaha? Wakati mwingine mi nafikiri ni kwa sababu wao wenyewe wakiwa watoto hawakuwahi kuwaona wa aidha wazazi wao, aidha baba au mama, akijishusha na kuomba msamaha. Inawezekana waliona kila mmoja akipigania kushinda, kila mmoja akitaka kuonekana ni mshindi. Sasa kumbuka, hiki ndicho kitu ambacho watoto wa leo ambao wanakuwa wazazi wa kesho wanachojifunza. Kwa hiyo kama unataka kuwaandaa watoto wako vizuri, kuwa baba mzuri, kuwa mama mzuri, kuwa mama bora, ni muhimu wajifunze kutoka kwako. Na eneo mojawapo ni kwa wewe kushuka kuomba msamaha kwao pale ambapo unaona umewakosea. Unajua, sasa kabla shetani hajakubishia, umeanza kujibishia mwenyewe. Hii haiwezekani. Unajua, pale ambapo mnakosana ninyi kwa ninyi peke yenu wawili, mume na mke, mnaweza kuombana msamaha ninyi wenyewe wawili peke yenu. Lakini pale ambapo aidha kwa sababu ya hasira au kitu gani sijui, mmegombana au mmepigana mbele ya watoto wenu, ni busara na ni unyenyekevu Mkitengeneza mambo hayo mbele ya watoto wenu ni busara, kwa sababu ndugu zangu, hawa watoto wana haki ya kuona, wana haki ya kuona wazazi wamepatana, wanahitaji kujifunza. Lakini pia hili linakuwa ni somo kwa wazazi kuwa na busara, hasa wanapokuwa na watoto wao. Maana ninajua si rahisi kuombana msamaha mbele ya watoto. Sasa kama si rahisi kuombana msamaha mbele ya watoto, basi isiwe rahisi pia kugombana mbele ya watoto, isiwe rahisi kukoseana heshima mbele yao pia. Ndugu zangu, ninaomba fuatana nami katika kipindi kinachofuata nitakapokueleza gia ya pili. Ningefurahi kama ningeweza kuona comment zako, ukaandika comment hapo chini ili niweze kujua mawazo yako katika hili na tuweze kuchangiana, niweze kupata mchango mbalimbali kutoka kwako. Hili unalionaje? Gia hii ya unyenyekevu kwenye ndoa, je, inaweza kuwa msaada kwenye ndoa? Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.